Tuendelee, unaweza kuanza kujenga msonge wako.
Nikamaliza nani, akasema kwamba nikamwambia kwamba wakaniuliza kwamba waganga unawajua mahali walipo? Nikasema yule yule aliyeniambia nijenge msonge au waganga atawaleta. Wakasema sawa. Akatoka mtoto wa kaka yangu akasema mimi nitatoa kondoo huyu mmoja.
Kondoo mmoja.
Akasema lakini sio kondoo wa mchezo, wanatakiwa beberu wa kweli. Akasema hilo tu tutawatafuta, tutamtafuta. Lakini sasa yeye alikuwa ameshaanza kufuga mbuzi, kwa hiyo alikuwa na mbuzi mle ndani, lakini alikuwa ana kondoo, lakini alisema atakwenda mbadilishe, apewe kondoo atoe mbuzi. Basi wengine wakasema, unajua sisi pesa hatuna, sijui nini, tutachangia vyakula. Kulikuwa natakiwa vyakula. Walisema kwamba kuja kuamsha lazima mfanye sherehe, sherehe kabisa, muende mwalike watu, mpige miziki, mfanye sherehe kabisa kabisa kabisa, watu waje wacheze, wale wacheze, kesho yake waondoke, walale, kesho yake waondoke, wanywe pombe, mtengeneze pombe ya kutosha.
Sherehe.
Kasema hilo tu, pombe shamba silipo, ni kukata tu kwenye shamba.
Shamba.
Basi siku ya siku ikafika, waganga wakaja, tukaanza kufanya hayo. Lakini mimi hapo mtoto wangu alikuwa ameshapona kwa sababu ya huyu mganga alishamtibu, ameshapona. Sasa baada ya hapo, baada ya kutengeneza huo msonge, tumemaliza kama wiki moja nakumbuka, akaja mlokole mmoja anahubiri dini kijijini, akaja na Biblia. Alipoingia pale akaanza kuelezea, tulimkaribisha vizuri, akaanza kuelezea. Ayayayay, mimi alipofika pale niliamka na upanga kwenda kumkata. Wewe unakuja kuniambia mambo ya Yesu hapa? Unakuja kuniambia mambo ya Yesu hapa? Mimi nina Yesu wangu huyu hapa. Hapa unaona tulipokaa tena hakuna kabisa. Hebu toka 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 toka, tusije tukapigwa, toka, tusije tukapigwa, toka toka. Nikamfukuza na upanga akakimbia. Basi kaendelea hivyo, lakini masharti yalikuwa sasa tukaleta hizo nani kunani tukaleta mbuzi mmoja mweusi, tuliambiwa tulete mbuzi mmoja mweusi, tuliambiwa tulete kondoo wawili, lakini wa kiume wakubwa, wanafika hapa wa kiume, tulete kuku mweupe, tulete kuku mwekundu, lakini sio mwekundu, mwekundu amechanganya na rangi nyeusi. Wanasema kwenu kuna mzimu wa moto, wanamuita kimuli.
Mzimu wa moto.
E, mzimu wa moto wanamuita kimuli, jina lake Kimuli, jina la Kiaya.
Sawa sawa.
Akasema huo moto ndio ulikuwa sasa, wakati huko nyuma ulikuwa umeisha lipuka nyumbani, ulilipuka ghafla kwenye nyumba ya baba, alimanusura baba aunguzwe na huo moto. Wakasema huo moto wala kutoka mahali popote, ni mzimu ulilipua huo moto kumuunguza baba yako, na bahati nzuri mmepata bahati, angefia mle, sasa ingekuwa hatari. Kumbe walikuja wakamwokoa, wakamtoa, ameisha ungua hapa hapa.
Sawa sawa.
Alichukua muda kupona hapa kwenye kitosi. Ulianzia kuunguza kwenye kitosi. Basi sasa tukaendelea hivyo, tukawa kila mwezi hizo nani mbuzi, kondoo, mbuzi walipochinja wakaenda mbele ya ile nani mbele ya nyumba.
Ile madhabahu.
Madhabahu si iko ndani ya nyumba?
Ya iko ndani.
Madhabahu iko ile nyumba ilivyojengwa ni kama ile ya mwanzo, madhabahu yake yako ndani.
Sawa sawa. Sawa sawa, hivyo hivyo. Sawa sawa.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyojengwa.
Sawa.
Alisema mjenge hivyo hivyo kama babu yenu alivyokuwa amejenga huo nani. Basi sasa wakaiweka pale mbele, wakachinja, eti wanahamisha yale mabaya yote, wanayaondoa. Wakachukua huyo mbuzi wakatandika sarfeti ili damu isidondoke kwenye ardhi, kuweka giza. Sasa wanaondoa giza kusudi ile nani inayoondoa giza isidondoke tena kurudia kuweka giza.
Chinja huyo mbuzi, wakasema huyu mbuzi unapaswa umlipe mtu 40,000 aende kumtupa.
Mm.
Akachukua 40,000 akamlipa.
Mm.
Walipotoka huko wakaende wakachinja mbuzi, kondoo mbele ya mlango hapa, mlango wa nyumba sasa, nyumba hiyo ya mizimu hapa pa kuingilia.
Mm. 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 Mm.
Walipochinja huyo mbuzi wakakata kichwa, wakachimba shimo kwenye mlango, wakaweka kichwa.
Mm.
Lakini wakati wameweka kichwa, wakasema sote wanafamilia, wana ukoo wa Kianda tuweke mikono hapa.
Mm. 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 Hapo. Mm.
Sasa wakawa wanaongea maneno, tumeweka mikono hivi awe wana.
Mm. Mm.
Sasa kila mtu aliposema tuweke mikono, kila mtu alikuwa anakimbilia, hawahi kuweka mkono hivi asikose, kwa sababu tulikuwa ni wengi.
Mm. Mm.
Basi akanani wakamaliza, wakamchukua huyo kondoo wakamweka pale, wakampasua.
Mm.
Sasa walipompasua wakaanza kutazama, bashiri, naona hiki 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 hiki, tunaona hiki.
Mm. Mm. Anasema anaona nini, labda kwa maana alikuwa anasema kitu fulani fulani,
Ehe, alisema kwamba tunaona ugonjwa wa kubana kifua,
ugonjwa wa kubana kifua.
kama pumu, sijui ndio pumu.
Mm. Mm.
Basi sasa tukaanza kuulizana, nani anaumwa kifua, nani anabanwa kifua, nani anabanwa kifua.
Mm.
Baada ya nani, wale watoto wakasema baba alikuwa anabanwa na kifua, labda ndiyo maana imeonekana.
Mm. Mm.
Wakasema hapana, huu ni ugonjwa kama wa kurithi, utakuja pamoja na huyu amekufa na kifua chake, lakini utakuja kushika wengine kwa sababu ni ugonjwa kama wa kurithi, ni ugonjwa wa kurithi kwa sababu nani, ni siri, ilikuwa ni siri, lakini mimi baba mama alituambia akasema, shemeji yangu alikufa kwa kifua, alikuwa na banwa kifua, lakini walikuwa na ficha wasijue.
Mm. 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 Mtu mwingine. Mm. Mm. Mm.
Basi sasa tukaendelea hivyo, shemeji yake mama yake, kwa maana baba mdogo.
Mm. Mm.
Basi sasa akawa ameenda, tumeenda hivyo, ehe, wakamaliza kazi hiyo ya kichwa na kututabiria yatakayokuwepo.
Hii ya kuzika kichwa. Mm. Na ile damu ilifanyaje?
Hiyo damu ilimwagika chini, wala ilikuwa sababu si ile walikuwa ameshaondoa uchafu, wakamwaga hiyo ilimwagika chini, wakamweka kando huyo, wakaingia ndani, wakamleta nani kondoo mwingine wa kiume, wakaingia kwenye madhabahu, kwenye mlango wa madhabahu, na yenyewe mlango na madhabahu yana mlango, nyumba ina mlango, madhabahu yana mlango.
Mm. Waliondoa uchafu wakamwaga hiyo. Ah. Mm. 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 Eh, sawa. Ina maana ina mlango.
Sasa wakachukua wakachimba shimo tena.
Mm.
Walipochimba shimo, lakini humo kwenye wanapoweka kichwa humo hawaweki kichwa tu, kuna na madawa wanayaweka ya majani mabichi, haikutwangwa, wanaileta majani mabichi wanaweka mle.
Mm. Mm. Wanawekea
Kwa hiyo kichwa na dawa wanaweka mle.
Mm.
Wakaenda kwenye madhabahu kule.
Mm.
Sasa pale kwenye madhabahu hizo, wakati wanachinja hizo nani mbuzi, hawataki mwanamke ashike, unakuwa mbali kabisa, anawaita nani.
Mm. Sawa.
Bahati nzuri upande wa kaka yangu wanaume wamezaliwa wengi, wakawa sasa wameingia pale kwenye madhabahu, nayo wakawaita wanaume kwamba waende washiriki, lakini wakati mnaweka mikono mnaenda kuweka nyota.
Mwanaume mzee, wanaume nimeweka uchi.
Wakati kuomba, nadhani ndio kuomba.
Mm.
Basi wakachinja na yenyewe. Sasa walipochinja hivi
Mm.
sasa, damu ilichuruzika ikasambaa madhabahu yote.
Mm.
Wakapiga mayowe, wakafurahi, wakasema haya, hapa sasa mambo yamekuwa sawa, wamekubali wazee, wamekubali wazee, wamekubali.
Mm.
Damu ikachuruzika ukuta wote, kwenye milango, kwenye nani. Basi ndani ya madhabahu, ndani ya madhabahu.
Ndani ya ile madhabahu. Mm.
Basi wakamaliza, wakaleta, wakasema tuweke mikono, na penyewe tukaweka mikono, wakasema maneno yao, tukatoka.
Mm. Mm.
Tulipotoka hapo sasa, hiyo ilikuwa ni jioni, jioni, jioni kama saa 1 kwa nani, wakaleta pombe, wakasema alete pombe, wakachukua maini, wakachukua figo, vitu vya ndani, acha utumbo, maini, figo, Nini kingine na moyo, wakasema mvichome, mnakula nyinyi peke yenu
Mm. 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 Familia.
familia, na wao awali mnakula nyinyi wenyewe.
Mm. Wenyewe.
Tukachoma, wakasema msiweke chumvi, tukachoma tukaweka pale, tukala, wakatuchotea na pombe tukanywa. Sasa hawa wa kaka yangu ni Waislamu, pombe hawakunywa, wakasema mnywe soda, wakanywa soda.
Mm. Mm.
Basi hiyo siku ikaisha, tukalala.
Mm.
Kesho yake asubuhi wakaamka wanatengeneza mifuko ya mapacha, kwa sababu kwetu tunazaa mapacha na mimi nimewazaa safari hii mbili.
Mm. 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 Mm.
Wakasema kuna mzimu unaowafanya mzae mapacha unaitwa Wamara.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nazaa pacha, ukizaa mapacha mmoja lazima aondoke, ukizaa pacha mmoja anakufa.
Mm. Mmoja anakufa. Mm.
Sasa labda mdogo dada yangu ndiye amewazaa wameishi mpaka sasa, lakini mdogo wangu tena naye aliwazaa sasa, au huyu walikufa wote.
Mm. Mm.
Basi wakasema lazima kufa kwa watoto wasikue ni kwa sababu mlimkosea huu mzimu Wamara, Wamara.
Mm. Mzimu wa Mara. Mm.
Basi wakatengeneza mifuko ya Wamara, wakaleta chupa za soda kwamba ndiyo nani yake, ndio vibuyu vyake vya kuwa ananywea pombe.
Mm. Mm.
Wakamweka pombe mle kwenye chupa za soda, wakatengeneza mti una nani mbili hivi, vipago, wakaweka mifuko miwili huku na mifuko miwili huku, lakini kwenye mifuko ile unaweka pesa
Mipago. Mm. Mm. Mm.
tisa tisa vile tisa tisa unaweka mle kwenye mifuko ile minne, shilingi 9.
Mm. Shilingi 9.
Kwa hiyo ukiweka mfuko huu unaweka tisa, mfuko huu unaweka tisa, mfuko huu unaweka tisa, mfuko huu unaweka tisa.
Sawa.
Ukishaweka tisa wanaweka mle. Wakasema sasa kila mwezi mtakapokuwa mnakuja kwa mzee hapa, mzee kwenye madhabahu sasa, mnakuja kwa Kimuli, mnakuja kwa Kimuli ndiye mzee, mzee wa wote, ni mzee wa Wamara, ni mzee wa Irungu, ni mzee wa Mpezaraveni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwetu kuna mizimu hii minne, lakini bado kwenye mizimu hiyo bado kuna jini, sijui ndilo linaitwa makata, lakini huko kwetu wanaliita mwamali.
Mm. Mm. Mwamali.
Mwamali unapaswa ulinunulie fimbo, mkwaju, mkwaju, na wenyewe unauleta unaweka pale, utafutie meza, umwekee kitambaa cheupe na chekundu.
Mm. Mm. Ndani ya madhabahu. Mm.
Hiyo sasa wanaitenga madhabahu yake, hakai pamoja nao, hakai pamoja nao huyu au ni wakubwa, huyu inaonekana ni mdogo, lakini lazima uvitengeneze na kiti chake cha kukalia.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Bahati nzuri baba alikuwa bado anacho kile kiti, tukachukua kile cha baba,
Kiti kilikuwa cha aina gani? Kiti cha kwaje? Cha miguu mitatu au mitatu?
Cha miguu minne, lakini kinakunjwa, cha kukunja, ukija kukalia unakunjua, wanakiita kiti cha mwamali.
Mm. Ah, cha kukunja. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo vyote hivyo vikawepo, vikatengenezwa fimbo, ule mkwaju, meza na kitaupe cheupe, cheusi na cheupe, vikawekwa pale, vikapelekwa.
Katengenezwa fimbo, meza na kitambaa cheupe juu. Mm. Mm.
Sasa hivi havikai kwenye madhabahu, kwenye nyumba ya nani, ya nani, havikai kwenye nyumba
Ya huyu hii madhabahu hii.
ya wazee hawa.
Eh.
Wanapeleka mnakoishi, mnatenga chumba, mnaweka mle.
Mm.
Kwa hiyo anakaa mle.
Mm.
Kwa hiyo chumba kile mnakifunga.
Mm.
Ukitaka kuingia kuweka ubani ndio unafungua, au nani udi ndio unafungua.
Mm. Mm.
Basi na huyo anachinjiwa kuku mweupe,
Mm.
tofauti na wale weupe wawili.
Mm.
Wale weupe walituambia kwamba ni wakuzima moto.
Kuzima moto. Na walizimaje moto? Wale walikuwa wawili wa kuzima moto, walizimaje?
Ule moto wanachinja, wanachimba shimo na wenye pale karibu na nyumba yao ya wazee yao, wanachimba, wanachinja.
Mm. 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 Mm.
Wakichinja wanamwachia kuku, anatembea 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 mpaka anafika pale kwenye shimo.
Mm.
Kisha kufika kwenye kishimo anakata roho hiyo, wanamuondoa, anachinja mwingine, anakata roho, anasema hapo moto nani, damu inamwagika humo humo, alafu wanafukia.
Umezima.
Lakini wenyewe kuku amuwali wanakwenda kuwatupa.
Sawa sawa.
Waganga wenyewe sasa hao ndio wanakwenda kutupa. Sasa sijui walitupa wapi, sijui waliondoka wakaenda kutupa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi tukaendelea hivyo. Kesho yake ndio sasa watu wanakuja kwenye sherehe, tumeisha pika, pombe zimeisha ivwa, watu tumeisha waalika, lakini tuliomba kwamba sisi tumefiwa na ndugu yetu, hatuwezi kupiga muziki, watu watatushangaa, tutakwenda hivyo hivyo, tunaomba ruhusa.
Kwenye sherehe.
Wakasema sawa, ngoja tuwaombee kusudi msipige muziki. Wakaomba, wakasema umekubaliwa, nenda tukafanya vizuri. Wanaomba kwenye mizimu yao sasa wale wana. Sasa ilipofika kama saa hizi tukapelekwa kwenye kinyumba kina chenyewe kinatengenezwa asubuhi, siku hiyo hiyo kinaisha, na chenyewe kina miti yake ya kukijenga, kinafika mpaka kinafika hapo
Okay.
kidogo hicho kina vyungu, kina visu, kila chombo kinachotumiwa na mwanamke
Kinakuwa
kina lazima kiletwe pale. Kibuyu cha kuchotea maji, lakini kibuyu kinakuwa ni udongo wa mfinyanzi, kile cha udongo wa mfinyanzi
Ndio udongo wa mfinyanzi, sawa.
unavileta unaviweka pale, kisu, kibuyu, sufuria. Lakini sufuria sio hizi, ni vyungu Ya vyungu naweka pale.
Ya vyungu. Sawa sawa.
Sasa tukaenda pale familia nzima na ukoo mzima tukaenda pale, kwa maana ukoo wa Kianda sasa tukaenda pale.
Ndio.
Tulipokwenda pale mimi sasa nimesahau hapo, ngoja nieleze. Usiku tumemaliza kufanya haya yote ya kuchinja mbuzi, ya kufanya nini, tukakaa pale wote, tukaitwa tukae, tuingie sote ndani na watoto wetu.
Kweli.
Lakini mimi watoto wangu walikimbia, hawakuingia, walienda hawakutaka kuingia, wakasema sisi sio ukoo wenu, wakakataa, wakaenda huko nje. Lakini sisi ukoo wetu tuliingia mle ndani wote, tukakaa. Tulipokaa sasa ndio wakaanza kupandisha, kila mmoja anapandisha, anasema ya kwake, huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake. Sasa mwishoni mama akapandisha yule
Alikuwa mwanamke.
Nimesema kwa kati ya saba kuna mwanamke kwa sababu kuna mwanamke, kwa sababu kwetu kuna mzimu wa mwanamke anaitwa, mzimu wa mwanamke unaitwa Mkeire Garangeine.
Ah, sawa sawa. Ah, okay. Ah.
Basi akaitwa akapandisha. Sasa alipopandisha naye akatuongelea kwake. Baadaye walikuwa na kiongozi wao mkubwa, sasa akapandisha na yeye akapandisha. Sasa alipopandisha wakasema mzimu wa kwenu umepanda, sikiliza, sikilizeni vizuri. Kwa hiyo hapa ndipo kuna maagizo ya kufuata. Basi akatuambia, akauliza, hivi mmetuita tuwafanyie nini? Kwa nini mmetuita? Tunajibu tulikuwa tuvijui. Nawauliza, mmetuita tuwafanyie nini? Yule mama akajibu akasema, mwafanyie chochote kile, kila kitu nyie wafanyie tu. Basi akatoa tuwafanyie kila kitu. Akasema naona vijana mnataka magari, akaitaja kwa Kilugha, mnataka moto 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 moto, ndivyo alivyosema. Sema mnataka moto moto, kwa hiyo mmepata, ndivyo alivyosema. Sisi wanawake hakutuambia kitu chochote. Basi karara akasema hiyo shughuli ikaisha. Sasa wakati hapo, wakati tunani amepandisha yule mwanamke ndiye akaleta fimbo fupi hivi imetandikwa shanga, tengenezwa vizuri. Hapa kwenye kichwa kuna singi mbili, kwa hiyo kiko hivi kimti kile, shanga zimening'inia hapa.
Akanishikisha mkononi. Akasema, mnaona, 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 shangazi yenu ni jasiri, tunamshukuru na nyinyi mmshukuru, kwa sababu asingekuwa yeye mungeisha. Watoto wakaamuka wakanishukuru, wakanishika, wakanishukuru, wakafurahi kwamba nimewaokoa kwenye kifo. Basi akasema mheshimu, lakini akaniambia, wewe umetengeneza haya mambo, hayatakuwa ya kwako. Mafanikio yoyote yale hutoyapata wewe, labda hawa wakikukumbuka wakasema shangazi yetu alitusaidia, utaona wanakuja wakushukuru, watakuletea zawadi, lakini usitegemee wewe kwamba vitakunufaisha, tutakunufaisha wewe, hamna, na wananufaisha hawa.
Ni kwa hao watoto.
Basi nikasema hamna shida, hata watoto wangu wakipata au watoto wa ndugu zangu, na mimi nitakuwa nimepata. Basi hiyo zoezi likaisha, tukaondoka kesho, tukalala, kesho yake tukaamka, tukaenda kwenye nyumba ile iliyojengwa. Hatuja nani, hawajajenga. Tukafika pale wakajenga ile nyumba haraka haraka, wale vijana wanakimbia kama nyuki, wanawakimbiza kama nyuki, lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete majani, fanya hivi, fanya hivi. Nadhani wana muda wa kuijenga ile nyumba. Basi ilipomalizika wakatuita sote, kaa hapa, tukatandika majani kama hapa, na yenyewe ni madhabahu, lakini ile ni madhabahu ya mwanamke. Kwa hiyo chochote kile kabla hujakipeleka kule, kwanza uanze kwa mwanamke. Ndivyo walivyotuamrisha. Uanze kwa mwanamke mkeligarangaini, umwambie haja zako. Ukishazisema ndio uje uende kule. Wakatuambia kwamba ukisema hapa, huyu ndiye anawakilisha kila kitu kule, na majibu yatatoka kwa huyu.
Sawa.
Anapokea majibu, yeye analeta. Sasa nani ataletewa majibu? Hatujui. Basi tukamaliza hiyo, tukaendelea, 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 tukaendelea. Kila mwezi nilipewa masharti. Kila mwezi lazima, mwezi ukiandama kufikisha siku hizi, lazima nipeleke 9 9 hizo shilingi, nipeleke kahawa, nipeleke pombe, nipeleke pombe si kuzipeleka, hawataki za kwenda walizozitengeneza. Kuna mpaka utengeneze wewe mwenyewe, hata kama ukitengeneza chupa moja hivi, lakini iwe imetengenezwa nyumbani, uweke mle.
Ndio. Sasa. Ndio ya nyumbani.
Sasa masharti ya madhabahu, anasimama mwanamke, hakuna mwanamke kuingia.
Mwanaume.
Ni masharti makubwa. Lakini pale vijana wapo hawataki kuingia madhabahu, na tumeisha tengeneza madhabahu. Sasa hao wakasema ngoja tupige magoti tukuombee wewe, uwe unaingia pale. Lakini baadaye inatakiwa mwanamume, sio mwanamke.
Sawa sawa.
Basi wakaomba wakasema kwa muda uendelee kufanya mpaka atakapopatikana mwanamume atakayekuwa anasimama.
Mtu wa
Nyinyi nyote mtakuwa mnafikia kwake, sio kwenda huko.
sawa sawa.
Basi nikawa nafanya hivyo. Sasa neema kila mwezi nilikuwa nauangalia, naangalia kila mwezi, nachungulia umetoka, nisije nikakosea.
Umetoka?
Nakimbia nyumbani, nalala huko, natengeneza, namaliza, natoka huko kesho yake, au naweza nikalala siku tatu. Basi kaendelea hivyo. Sasa neema ikanijia, neema ya Mungu. Lakini hapo wakati nimetengeneza madhabahu, tumemaliza, tumeisha jenga, tumejenga nyumba, tumeweka madhabahu, tumemaliza kila kitu, lakini wakasema ile ng'ombe nyeusi lazima muilete. Uwe hela ya kununua ng'ombe mweusi iko wapi? Hamna. Hamna. Kasema sasa wakitupa hela, si wamesema kuwapa hela, wakiwapa hela vijana mnunue, si wamesema watawapa, mtanunua mlete ng'ombe hapa. Basi Wakasema kunahitajika mfugo, lazima mfuge, lazima mfuge, mweke mfugo ndani, msiache hivi hivi. Hawa watu wanataka kunywa maziwa. Sisi walituambia kwamba wanataka kunywa maziwa, kwamba hawa watu wanataka kunywa maziwa, lazima mfuge ng'ombe. Ah, sawa. Basi tukakaa kidogo, tumemaliza mwaka mmoja, mama yangu akafa ghafla. Tumemaliza kutengeneza madhabahu. Ghafla aliamka asubuhi, aliyelala mzima, asubuhi kufika saa 4 ameshakata. Kaendelea hivyo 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 hivyo, neema ikanijia. Lakini wakati tuko kwenye nani, neema haijaja hapo, tuko kwenye sasa, nikamshirikisha mtoto wangu alikuwa na tatizo kwenye ndoa, huyu wa Mbezi, mtoto wangu wa kwanza alikuwa kwenye matatizo ya ndoa. Sasa nikamshirikisha, akasema labda matatizo yanatokana na hawa. Sasa huwe unatuma kila mwezi hela ya kuweka kwenye madhabahu tukuombee kusudi ndoa yako ifanye nini, mume wako afanye nini, atulie. Basi akawa kila mwezi alikuwa anajitahidi lazima atume shilingi 10,000. Lakini hizo 10,000 akizituma, unatoa hiyo shilingi 9 9 9 hizo, unatoa hiyo ya kununua nyama, unatoa ya kutengeneza pombe, unaweka. Lakini mnasema hivi vimeletwa na mjukuu wenu fulani.
Sawa sawa.
Basi sasa hapo hapo tunaendelea hivyo hivyo, akaanza kama amechanganyikiwa Wa kike, akili kama zimechanganyikiwa.
Huyo wa kike.
Mimi niko nyumbani, mwanamume ananipigia simu, nimekuwekea hela kwenye simu, njoo haraka sana, panda gari kesho. Lakini hakuniambia ni nini. Panda
Ongeza sauti kidogo.
Hakuniambia ni nini. Nikapanda gari, nikaja nikakuta mwanangu amechanganyikiwa, hajui kitu chochote, ni kulia tu, ni kulia tu, ni kulia tu. Lakini sasa mtoto alipopona, madhabahu silikuwa imeshajengwa, nyumba simeisha jenga, nyumbani sikulikuwepo na nyumba yangu, nimeisha ijenga nyumba ya kwangu mimi mwenyewe ya kuishi. Mtoto akasema, unajua sasa mimi nimepona, shule sisomi tena, kama ulivyosikia mwanzoni wakati na hadisia, shule sisomi tena, sasa niende kijijini nimsaidie bibi, kwa sababu wakati ninaumwa alinichangia 10,000.
Huyu aliyokuwa huyu aliolewa tayari au
Huyo kijana aliyekuwa anaumwa sasa wa kiume yule.
kijana wa kiume
Mimi nikamruhusu aende nyumbani, naenda kumsaidia bibi yake. Basi sasa siku moja naenda nyumbani, bado madhabahu ipo. Naenda nyumbani hiyo mwisho wa mwezi sasa, nani mwezi umeandama, nakuta amekusanya vidawa, amekusanya vidawa, ameviweka kwenye nyumba hii. Akasema sasa hivi vidawa ni vya nini? Akasema mimi nikilala naonyeshwa dawa na dawa zake wananiambia hii dawa inatibu nini, inatibu nini, inatibu nini, inatibu nini. Kwa hiyo natengeneza, nasubiri wagonjwa wakija niwape. Akasema wagonjwa utawapataje? Watakuja hivi. Akasema wao walionionyesha dawa wataleta wagonjwa. Sasa akaanza kuwa mganga hapo, wanatafuta dawa wagonjwa, na kweli wagonjwa wakawa wanakuja. Mimi najua naumwa hiki, nina dawa humu njoo nikupe, naumwa hiki, nina dawa njoo nikupe. Basi akaendelea hivyo. Wakati anaendelea hivyo, dada yake mkubwa huyu mtoto wangu wa kwanza akabeba mimba. Sasa alipobeba mimba akaja akaanza kuumwa, akapiga simu akasema, mama, mimi ninavyoumwa ninaumwa sana, nimesha kwenda hospitali wamepima ugonjwa wa uone, lakini mimi mguu unaniuma vibaya sana, siamki hata nyumbani. Akasema sasa inakuwaje? Akamwambia mdogo wake, dada yako huko anaumwa. Akasema anaumwa, basi kama anaumwa atapona. Ah, sawa basi. Sasa ikaendelea hivyo hivyo, anaumwa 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 anaumwa. Akasema hapana, hebu njoo nikupeleke kwa waganga.
Sasa akawa naumwa, akawa naona maruerue, mara akute damu imezunguka kwenye nyumba yake, damu hela zimepakwa damu zimezunguka kwenye nyumba yake, walikuwa wameshajenga hapo na mume wake. Basi akasema haya sasa njoo. Akampigia mume wake simu, alikuwa Mtwara, akatuma hela, yeye Dar es Salaam akafunga mzigo, akaja nyumbani, tukampeleka kwa mganga. Mganga kuona tatizo, mimi naona kuona tatizo. Tukazunguka wa kwanza mganga, wa pili, wa tatu, ikashindikana. Akarudi nyumbani na mume wake akaja. Tufanye nini sasa? Akasema sasa mimi namwacha aendelee kupata madawa, atakuja kupona. Haya. Sasa tupo pale nyumbani, tupo sasa Muleba, mtoto yuko kijijini, huyu mtoto wa kiume akaja kama saa hizi, akaingia ndani akasema, mama, unajua huko mnakokwenda kwa waganga haitawasaidia kitu chochote isipokuwa mnachukua mzigo mnaweka kwenye mzigo mwingine. Nikasema sasa nifanyeje? Huyu anaumwa, unaona hata mguu haamki. Akasema ngoja nije nitafutie dawa. Akamtafutia dawa, akampa. Kanywa. Akasema ndani ya wiki moja atakuwa ameshapona. Akapona na akarudi nyumbani. Alipopona akafurahi. Akasema mama, mimi sikujua kama atapona. Sasa kilicho sasa akawa anamwambia, anamtabiria yaliyokuwa kule nyumbani kwao ya Dar es Salaam. Nyumbani kwako kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Akasema wewe unayaonaje? Akasema mimi wananionyesha. Nani? Sema wananionyesha. Wewe ujue kwamba wananionyesha. Sasa uone ninayomwambia anakubali. Dada yake akafurahi. Akasema sasa twende Dar es Salaam. Peleke Dar es Salaam kusudi uende ukanimalizie tatizo hili, kwa sababu nikirudi mule mguu utarudi. Akaja naye akamtengenezea dawa, bahati nzuri akapona, mtoto akazaliwa salama salimini. Basi kutokana na maelekezo alikaa mpaka dada yake akazaa. Sema alipewa maelekezo akae mpaka dada yake afanye nini, ajifungue. Alipojifungua baada ya siku 2 akarudi Bukoba. Tukaendelea hivyo, mtoto akamnyonyesha vizuri, akakua, akamwachisha. Sasa tunaendelea hivyo, ndio akapatwa ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Hapo wakati amemaliza kuzaa pale, akamwona Mwakasege anahubiri, alikuwa Mwanza. Akaona anahubiri, anahubiri, anahubiri. Sasa yeye akawa na shauku ya kuokoka kutokana na mahubiri ya Mwakasege. Basi akaamua kuokoka. Akaenda, kuna kanisa moja linaitwa Assemblies of God. Akaenda akamuona mtumishi, akajikabidhi maisha yake kwa Yesu, akatoka wokoka, akaja. Akasema basi akaokoka. Wakati ameokoka sasa, kama ametibua, ndipo hapo akachanganyikiwa. Sasa alipochanganyikiwa, akienda kanisani kumwombea wala haisaidii. Yule nani mchungaji yule anaomba wala haisaidii. Akatoka rafiki yake jirani yake akamwambia nikupeleke kwa mchungaji mwingine kule. Akaenda huko wakaomba vikakataa, akaenda mahali pengine ikaomba vikakataa. Ndipo mwanamume aliponipigia simu, njoo uone. Ndio nikaja nikakuta wamempa mafuta. Hayo mafuta aliyopewa na mtumishi ajipake, anasema mafuta ya mzeituni. Ilikuwa ni mafuta ya mzeituni kabisa aliyanunua. Lakini akijipaka mwili mzima, ukimbeba mkono unakuwa mzito kama jiwe, kama umebeba gunia la mchanga. Mguu ukiubeba hivi gunia la mchanga, ukibeba hivi gunia la mchanga, ngoja nikubebe hivi. Oh. Nikasema je, kwa nini unapojipaka haya mafuta unakuwa mzito kiasi hiki? Wewe ni mwembamba halafu unakuwa mzito kama mnene, mtu mnene. Akasema haya mafuta unapaswa kuyaacha. Akasema sasa mama, nikiyaacha nitafanya nini? Nikasema sasa haya mafuta nasema uyaache, hayakutibu. Sasa yanakutibu nini? Nikamwita mume wake, mafuta haya mliyatoa? Akasema tuliyatoa kwa nani? Bahati nzuri mume wake hapo hakuwa mkorofi, alishiriki kumsaidia. Basi akasema kama ni hivi, Tuyaache. Nikasema yaacheni, acha twende tu, tusitumie mafuta, twende tu tuombewe, uombewe, lakini usitumie mafuta. Akawa tunakwenda huko kwa nani, tunakwenda anaombewa, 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 anaombewa kama amepata nafuu. Mdogo wake akapiga simu akasema, pamoja na kwenda kwa nani huko mnafanya kazi bure, ngoja nije. Akaja Huyo mganga mtoto, ngoja nije.
Huyo mganga.
Akaja. Sasa alipokuja akaja na madawa, akamuosha, akamaliza, akampikia vyungu, sijui vyungu 9, sijui 12, akampika humo kwenye vyungu kama ule na ule uzito uliokuwa unabeba anakuwa mzito ukaisha. Sasa akabaki kuwa anasikia sauti chumbani, kelele. Akisikia kumbe hizo kelele alizokuwa anasikia chumbani zilikuwa zinamkimbiza, anatoka chumbani kwake anakuja kwangu.
Stop. Betri. Ngoja kidogo. Tunaenda kumalizia dakika chache tu hapa, ina asilimia ngapi? Endelea tu.
Alikuwa anasikia hizo kelele chumbani. Akisikia hizo kelele anatoka kule amekimbia, anakuja chumbani kwangu, anajibwaga kwenye kitanda. Vipi, umekuwaje? Aseme. Akitoka hapo anaenda sebuleni, atalala, anafungua milango kama anataka kukimbia, kama anataka kukimbia. Mwanamume hapo hayupo, amesharudi kazini, tuko mimi na nani. Basi baadaye kama hivyo vilipungua, kumbe vilipungua, sijui alivizoea, kwa sababu haya masikio amekuja kufunguliwa juzi, ndio amekuja kuniambia hiyo siku alipoombewa.
Alipoombewa.
Na wakati ule alikuwa anaombewa, lakini akitaka nani, baadaye sasa akawa amevizoea. Yeye amesema nilivizoea, nikaona ni vya kawaida kwa sababu nimeombwa, wameomba havikutoka, ngoja nione kama ugonjwa. Lakini kuchanganyikiwa kukawa kama kumetulia, akabaki na masikio, kelele kwenye masikio.
Sasa hebu tuishi hapo kidogo, alafu tutaendelea.
Basi
Ndugu mtazamaji, msikilizaji na unaofuatilia channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, ushuhuda unasikia unavyoendelea. Tumefika kwenye kipengele ambacho mtoto alianza kutibiwa na akaona ule uzito mwilini kuisha, lakini baada ya kutoka uzito mwilini alianza kusikia makelele mengi ya watu yakilia chumbani, makelele makelele. Hebu ngoja tuende break kidogo, ushuhuda utaendelea tena na utaendelea kabisa. Karibu sana, endelea kufuatilia, subscribe, share na kulike, na tutaenda kusikia mpaka mama wa mtoto naye alivyoingia kwa Yesu. Okay, Mungu akubariki sana. Amen. Hebu tumshukuru Mungu, kati itaendelea tena kipindi kijacho tutaendelea tena. Acha tumshukuru Mungu kidogo na kisha tutaendelea. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno la ushuhuda. Tazama umesema kila aliye na mwana anao ushuhuda. Nakubariki kwa ajili ya mama huyu, mpe nguvu, mpe afya njema. Tuze Bwana, zidi kupitia ushuhuda huu ukafungue wengi wamjue Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amen.
Kati.